Msambweni.
Hello?
Hello?
Yes.
Naongea na Hemidi Kilalo?
Unaitwa Kilalo?
Haya, mi naitwa Ivy Ndiewo,
Eh.
napiga simu kutoka ODM Call Center ya Msambweni.
Polling Center Nairobi.
Yes, ya ODM.
Niambie watu wa ODM wasemaje ODM?
Na ODM tunaomba kura huko na tunapigia Mr. Omar Boga campaign.
Mnapigia Omar Boga campaign
Yes, kwa simu sasa.
mkiwa Nairobi.
Tukiwa Nairobi mziki. Sasa unajua corona walikatisha kwenda kwa ground, eh?
Yes. Haki ya Mungu nilikuwa naomba msije msituletee corona kabisa. Hivyo ndio.
Sasa si ndio unaona nimeamua niwapigie simu ndio nisiwaletee corona na niwaombe kura ya simu.
Yes. Otu. Na nataka niulize swali moja.
Ehe.
Huyu mgombea ambaye unaniambia huyu ni hapo Msambweni?
Ehe. Kwa Msambweni.
Wewe unaona katika huu mwaka moja, mi ni voter hapa, na huu mwaka moja ambao umebaki, yes, unaona atafanya nini?
Eh. Ehe. Eh. Sasa kwa hii mwaka moja amesema atapatia wanawake pesa within 100 days, atapatia wanawake kadhaa kadhaa pesa ili waweze kuendelesha biashara zao ama kuanzisha biashara,
Wana biashara naendeleza kutoka wapi?
wenye wako na biashara ama waanzishe. Unajua kuna wanawake
Yule jamaa mgumu ajabu. Mi nimeishi naye hiyo Bongwe Gombato, hiyo biashara hawezi ifanyia mtu. Sitaki nikudanganye. Nataka nikwambie ukweli ndio mrekebishe siku nyingine.
Sawa. Aya, okay.
Tunaomba kura. Na kura mimi ndio niko nayo kwa mfuko.
Tunaomba kura, eh. Ehe.
Sasa mimi nataka nikwambie ukweli mama.
Aya.
Huyu candidate ambao unanitajia mimi namjua personally, wewe umjui.
Okay.
Mimi naishi naye hapa for the last 19 years namjua.
Mhm.
Ni mtu ambaye amekuwa MCA 10 years. Bongwe Gombato. Huyu jamaa mimi sitaki kukudanganya, mmechoose the wrong candidate. Huyu jamaa ni kama kuuza nguruwe Maka.
Okay.
This man is very difficult to sell. I'm not cheating you.
Okay. Why do you say it is difficult to sell?
Nyinyi watu wa ODM mlilazimisha. Wacha nikupatie weakness yenu. Mlilazimisha candidate.
Mhm.
ODM mungeretain hii seat ya Msambweni.
Mhm.
Lakini nyinyi mlilazimisha lazima awe Omar Boga kwa sababu ya maslahi ya Joho. Sitaki nikudanganya, nataka nikwambie ukweli kabisa.
Nakusikia kakangu.
Maslahi ya Joho ndio ikafanya Omar Boga. Yeye alisema Dori alipokufa, hata kama Dori hajakufa yeye mwenyewe alisema atapatia Omar Boga hiyo certificate.
Okay.
Alisema Diani Marcus, mimi nitapatia Omar Boga certificate, mimi ndio napeana certificate. Kwamba yeye ni Mungu wa dunia. Sasa huyo ndio ameharibia, watu wameamua wanampiga independent candidate.
Okay.
Kwa hivyo nyinyi watu wa Nairobi mtampigia huko Nairobi. Lakini sisi hapa hatumtaki. Mwambie Joho kura yake ya Mombasa abadilishe hapa, akuje apige Kwale.
Haya, nimekuelewa kaka. Na nimekubali.
Manake madam huyo jamaa ameua ODM Kwale.
Amewaudia Mkwale.
Analazimisha Manyoa, alimlazimisha Matuga. Manyoa alipita.
Okay. Aha.
Si aliangushwa.
Okay.
Mukalazimisha Omar Zonga kule Lungalunga. Si alianguka.
Aha. Eh.
Kwa hivyo yule alilazimishwa ndugu yake Nyali, alipita?
Hapana.
Hakupita. Kwa hivyo munafanya wrong decisions.
Oh.
Munalazimisha wananchi, sisi hatutaki kulazimishwa.
Ah, sasa wewe wapigia nani sasa?
Mimi nampigia Feisal Abdalla,
Sasa tupige story. Au unapiga fedha la mchana?
independent candidate, na alama yake ni ndizi.
Haya. Kwa hiyo hata siwezi kukubadilisha.
Aendeleze kazi ambayo imebaki. Huyo atafanya mwaka moja, atafanya nini? Kama watu wa miaka 5 wanashindwa, mwaka moja atafanya nini?
Haya.
Alafu nikwambie point moja tena mama.
Aha.
Unajua ile yule Dori,
Aha.
sijui kama umesikia sifa yake Msambweni. Huyo jamaa amefanya kazi
Okay.
na watu wanampenda, na candidate wake huyo huyo ambaye ni Abdalla Ndio watu wanamsema, manake amesaidia sana.
Okay.
Sisi ambao tumesoma mpaka university kwa sababu ya Dori.
Okay.
Wewe unafikiria tutapiga nje? Hatuwezi piga nje, tumefaidika pale na watoto wetu na vizazi vijavyo.
Sawa.
Tuko na watoto ambao anasimamia karibu 100 na alikuwa akiwalipia. Huyo Omar Boga atawalipia ama yatima? Vile roho yake ni mbaya.
Haya, nimekuelewa kaka.
Ana roho mbaya yule. Sasa munge choose right candidate, ODM wangekuwa na shida.
Haya.
Lakini I can assure you one thing.
Aha.
Wacha tupite hii na independent.
Okay. Okay.
Tukishapita hii na independent tutarudi ODM, sisi ni wana ODM.
Aha.
Lakini kwa hii hatuko pamoja.
Mm. Okay.
Manake mkitupatia Omar Boga atatuumiza.
Mm.
Wewe unataka watu wa bara wafukuzwe hapa Msambweni wewe.
Hey, kwani Omar Boga ni wa bara?
Unataka biashara zao zitatizwe. Si anasema kweli, akienda kwa mkutano anaongea kidingo kabisa.
Hey, Omar Boga ni wa bara?
Anasema atawatatiza, atatatiza watu wa bara kibiashara. Alienda basari yenyewe kama na kudanganya.
Mm.
Mimi mwenyewe uliza administrator wa Bongwe Mombasa.
Mm.
Alienda katika hiyo list akaangalia akasema hawa watu wapate basari kwao. Wewe unataka hivyo?
Ah.
Sasa nyinyi msipigie watu simu mkiomba huyo jamaa apewe kura, huyo jamaa ni mnafiki.
Ah, nimekuelewa basi. Shukrani.
Mimi nataka munirekodi vizuri mpatie Raila Amollo Odinga tafadhali. Huyo ndiye alidanganywa na Joho, Joho hajui Kwale. Angeuliza Mvurya.
Sawa sawa.
Na si unaona anatukana mpaka Mvurya. Huyu wewe hujakuwa MP unatukana Mvurya ambaye ni number 2 kwa development.
Haya.
Wewe una expect nini?
Sorry.
Unatukana governor.
Okay.
Wewe unataka tufanye nini madamu?
Haya.
Wacheni hii mambo ya simu, haitawasaidia.
Ah, ni sawa tu.
Tushaamua.
Ni sawa, ni sawa kaka.
Tushaamua. Next tukishapita tutakuwa kwa meza tuone vile tutafanya na hiyo BBI tutawasaidia.
Ah.
Sisi hatuna haja shida.
Haya, sawa.
BBI tutawasaidia. Lakini nyinyi naomba mkipiga simu muwe neutral, mseme wapigie independent candidate, huyo ndiye alikuwa ODM, Raila aliona na macho.
Haya, haya. Sawa sawa kaka basi, nashukuru.
Haya sawa, lakini msituletee corona huku.
Ah, kuna shida tu hata.
Hata wakikuja wakina Babu Owino wasipige TB mapa. TB mwenye.
Ah, basi imetosha kaka.
Sahi hatutaki.
Nimeelewa. Napeleka lalamishi lako.
Ushaelewa? Nimekupatia point ambayo imesaidia.
Nimeelewa kabisa. Haya, sawa.
Nimekupatia point ambayo imekusaidia, umejua kwa nini hatakikani eh?
Hakuna shida, hakuna shida kaka.
Hizo kazi ambayo anaahidi hana, ni mrongo yule.
Shukrani.
Hata kakake mwenyewe si hapa, kakake Professor ni PS.
Sawa sawa baba, sawa kakangu.
Mbona akachukua yeye ndiye akamweka director of fisheries? Kwani hakuna wanamsambweni wengine? Kulikuwa nao.
Haya, sawa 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 baba kaka, naomba kukata simu. Nimeshukuru sana, nimechukua lalamiki zako, nitapatia pati.
Alafu hiyo EPZ wanasema EPZ wanasema imefungwa, hakuna kazi huko.
Ni sawa.
Tajua hujui.
Haya, shukrani basi.
Utajua hujui mama, hapa ni ngumu, ni ndizi.
Ah, ni sawa, naelewa.
Na mkikuja huku tulete ndizi zile za bara zile.
Kaka, tunashukuru kwa feedback yako, asante sana.
Huku mtajua mjui. Huku mtajua mjui watu wa ODM nyinyi.
Haya, uwe na siku njema, asante sana.
Na wewe pia mama, na kushukuru sana kutupigia, mimi nakupatia mawazo.